Kama una mipango ya kujenga nyumba ya wapangaji, nyumba ya biashara, basi video hii ni chaguo sahihi sana kwako kusikiliza, lakini pia na kutazama kile ambacho kitakuwa kinaonyeshwa hapa na kinaelezewa hapa. Nachoweza kusema ni kwamba hili ni jengo la wapangaji ambalo lina partition tatu, kwa maana ya kila partition ina chumba kimoja self pamoja na jiko, self pamoja na jiko. Kwa nini tumepangilia hivi? Nitakuja nikuelezee hapa, lakini cha muhimu, kama ndio mara ya kwanza unaitazama video hii kupitia YouTube, basi hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha una follow channel hii katika kila mtandao. Tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Vile unavyoweza kutazama hapa ndicho ambacho naweza nikakuelezea hapa, lakini kabla ya yote naomba nikutofautishie vitu vitatu muhimu ambavyo wengi wamekuwa wakichanganya matumizi yake. Cha kwanza ni guest house. Sawa, guest house ni nyumba ya biashara, lakini ni nyumba ya biashara ambayo inamruhusu mtu kulala kwa muda mfupi na kuweza kuendelea na maisha yake. Lakini cha pili ni hostel. Hostel ni nyumba ya biashara ambayo inamruhusu mtu kuishi hapo kwa kipindi fulani, na baada ya hapo anaweza either akahama au akaendelea kubaki hapo. Lakini wengi wamekuwa wanaishi hapo at least kwa kipindi kisichopungua miaka 4. Kadri hapo zaidi ya hapo huwa wanahama na kuwapisha wengine pia waweze kuishi hapo. Nyumba ya kupanga ni nyumba ambayo mtu anaweza akaishi hapo hata miaka 10, hata miaka 20, itategemeana na yeye atakuwa na mazingira gani na hapo, lakini pia of course yeye na hapo atakuwa na mahusiano gani, sawa. Kwa hiyo kwa nini nimezungumzia hichi kitu? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajenga guest house, baadaye wanataka kuzibadilisha matumizi, kuzifanya kuwa nyumba za kupanga au hostel. Na nachoweza kusema ni kwamba ni makosa makubwa sana kufanya hichi kitu, kwa sababu hostel inaweza kuwa nyumba ya kupanga, lakini itamfanya mpangaji akose vitu muhimu, kwa sababu hostel haitakii kuwa self. Ndiyo. Kwa nini nasema hostel haitakiwi kuwa self? Kwa sababu kiwango cha ustaarabu kwa wanafunzi huwa ni kidogo sana, kwa hiyo hawawezi kumaintain usafi kwa kufanya majengo hayo yawe masafi kama yatakuwa na vyoo ndani. Lakini pia chumba ambacho ni cha kupanga kikiwa self kinamvutia zaidi mpangaji, kwa sababu yule mpangaji anakuwa ni mtu ambaye amejipanga na amedhamiria kabisa kuwa na makazi eneo hilo. Kwa hiyo swala la usafi halitakuwa jukumu zito sana kwake, sawa. Lakini vile vile ukija kuangalia kwenye guest house, guest house unaweza ukaifanya kuwa hostel, lakini hostel hauwezi kuifanya kuwa guest house kwa sababu hostel itakuwa na size kubwa kuliko guest house. Kwa hiyo of course unaweza ukajikuta katika eneo lako kubwa sana una vyumba vichache. Lakini pia nyumba ya kupanga ukifanya kuwa hostel utafanya jengo litakuwa chafu kama litakuwa na vyumba ambavyo ni self, sawa. Sasa hili jengo linaweza kuonesha lina unit tatu, na hizo unit, kila unit unaweza kuiongezea jiko. Kumbuka katika zama za zamani kidogo hapa nyuma ilikuwa tukitengeneza nyumba za kupanga inakuwa ni chumba tu na choo ndani, lakini sasa hivi tumeweza kuongeza jiko kumfanya mtu ambaye atakaye kuja kupanga hapo basi ajisikie vizuri sana. Lakini pia iongeze tija na namna ambavyo inaweza ikamshawishi mpangaji kuona ipo haja yeye kuweza kuishi kwenye nyumba yako. Vipo vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukivizingatia, lakini hili tumeliweka katika mstari wa mbele sana kwa sababu tuweze kutengeneza ushawishi, kwa sababu sasa hivi swala la kupangisha imekuwa tena ni biashara ambayo inakuwa na ushindani. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza kitu ambacho kinakuwa na utofauti, kufanya watu waone ipo haja wao kuja kuishi kwako, sawa. Iko hivyo kwa na ukija kuangalia hapa katika kila unit inatumia jumla ya unit mbili, sawa. Unit mbili inatumia jumla ya tofali 1000. Kwa hiyo kwa ujumla wa unit zote ni tofali 1500, sawa, katika unit zote hizi tatu tofali 1500. Nikwambie tu ya kwamba hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umetufollow katika mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Huko utapata fursa ya kutazama ramani nyingi zaidi na maelezo mengi utayasikia yatatoka ipasavyo, na tutaweza kuzungumza na wewe vitu vingi sana kuhakikisha kwamba unaelewa vitu vingi sana. Na hapa nimekuletea video hii, lakini video ziko nyingi sana ambazo utaenda kuziona, utaendelea kuziona katika simu yako hiyo. Kwa hiyo cha muhimu hakikisha umesubscribe, lakini pia kutufollow katika mitandao yote ya kijamii kuhakikisha kwamba una support na pia unaendelea kutufollow, kucomment na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja. Karibuni sana. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuenjoy picha za muonekano wa jengo hili hapa, uweze kutazama katika kila engo, kila upande. Hii ni Makazi Mpanda.
Tumetoka mbali, tumefuata DJ
We Misomisondo.
kwetu.